Basi kulivyokucha asubuhi niliamka kitandani, mume wangu akaniambia niende nikaoge. Nienda kuoga, nikarudi nikavaa. Yaani katika siku ambazo nimewahi kupendeza, niseme tu ukweli, hiyo siku nilipendeza sana. Tukaondoka kuelekea kwa mamake na Zaini. Tulifika nikamkuta mama yuko na baadhi ya ndugu zake wengine na walikuwa wanaongea. Alikuja kutukaribisha. Nikamsalimia pale na akatukaribisha vizuri sana. Akatuambia nilijua mtakuja pamoja na Alia. Nashangaa mmekuja peke yenu. Mume wangu akasema nilikuwa na Lini leo. Nilimwambia kwamba atangulie tutakutana huko. Kwa mara ya kwanza kwa kweli mimi hapo sasa ndo nikajihisi kama mke. Mama akatukaribisha tukaingia ndani. Nikamkuta Alia tayari amekaa na alikuwa amekaa na mdada ambaye sikumfahamu. Niliwasalimia na waliniitikia kama hawajisikii. Hilo sikulijali sana. Nikakaa na mimi. Nilivyoona niko bored nikatoka nje. Nikawacha wenyewe hadi sherehe ilivyoanza ndo nikarudi ndani. Sherehe iliendelea na muda wote Ali alikuwa anajiweka karibu na Zaini sana. Yaani mimi sikujali kuhusu hilo. Nikawa busy na mambo yangu kwa sababu si ni mke wake na mimi ni mke na kila mtu ana nafasi yake. Sherehe ilivyoisha nikaenda kukaa nje mwenyewe tena. Mara Ali alikuja pale ambapo nilikuwa nimekaa. Nikajua huyu kaja na jipya, sio bure. Akanambia mkataba wako na mume wangu unaisha lini? Naona siku tu zinazidi kwenda hakuna kinachoendelea. Nikamwambia hilo swali muulize mume wako sio mimi, kwa sababu yeye ndo mtoaji wa taraka. Kuna kingine ambacho unahitaji kukijua zaidi ya hicho Alia? Nilimuuliza huku nikiwa simuogopi tena. Akaniambia unapata wapi nguvu ya kunijibu jeuri Lini? Hivi unadhani Zaini anaweza kukupenda wewe? Yaani yuko radhi akanunue malaya Buguruni huko, ila sio wewe mjinga mmoja ambaye huna hata mbele wala nyuma. Kwa hiyo kama unahisi kwamba ukikaa naye karibu anaweza kudanganyika akupende, hilo sahau. Sahau kabisa. Nikamwambia sawa Alia, nakubali kwamba sina mbele wala nyuma. Akanambia sio unaguna au unategemea jinsi ambavyo anamsaidia mdogo wako kusoma shule ya gharama, eh? Kitu ambacho ulikuwa unasingizia ni mama yako. Haya, mama yako amekufa. Sasa sema kingine ambacho kinakufanya ubaki kwenye maisha ya Zaini. Nikamwambia tafadhali, sipendi kabisa umuongelee mama yangu. Amefariki sasa hivi. Kwa kweli huwa najisikia vibaya sana Alia. Niambie nikupe kiasi gani ufanye mtaji uondoke kwenye maisha yetu Lini. Nikamwambia mimi sina shida na hela yako kabisa Alia, na sipendi kabisa majibizano mimi na wewe. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Akanambia ngoja tuone mwisho wako lini. Siwezi kukuachia Zaini. Nikamwambia huu muda ambao unabishana na mimi ungeutumia kumuuliza mume wetu ananiacha lini? Eti mume wetu. Ali aliongea huku akiwa amebana pua. Mara mama mkwe alikuja pale tulipokuwa tumesimama. Akasema naona wakwe zangu mnajadiliana hapo. Ali akajibu ndio, huku akiwa anatabasamu. Yaani lilionekana ni tabasamu la uongo kabisa hili. Akasema sawa, basi mimi ngoja niende nikamwangalie baba yenu huko ndani. Nikamwambia sawa mama, ukimwona mume wangu naomba niitie kwa sababu nataka kuondoka niende nyumbani. Nimechoka mama. Niliongea hivyo makusudi na nia yangu ilikuwa imuume Alia. Mama akasema sawa nitamwambia. Nahisi yuko na babake huko ndani. Mama aliondoka akatuacha pale peke yetu. Huoni kama unajiumiza mwenyewe jinsi ambavyo unaigiza mbele za watu wakati hamna mahusiano yoyote yale? Aliniambia hivyo Alia. Nikamwambia muda utaongea mke mwenzangu, kama naigiza au ni real. Iliondoka pale, Alia akabaki ananitazama tu. Basi nikakutana na Zaini, alikuwa anatoka ndani anakuja nje. Nikamwambia nataka niende nyumbani Zaini. Akanambia sawa, elekea kwenye gari nakuja. Alia akaja mahali ambapo tulikuwepo sisi, akamuita Zaini. Mimi nikaondoka zangu nikaenda kwenye gari kwa sababu sikutaka kujua anamwitia nini. Acha na yeye ahangaike, kanitesa sana mbwa huyo. Basi nilikaa kama dakika 5, Zaini ndo akaja kwenye gari. Sikutaka hata kumuuliza wameongea nini. Yaani nilikuwa nahofia tu kwamba Zaini asije kuwa ananiigizia tu ili aniumize afu baadaye aniache. Lini, nikikuona naona kama vile haupo comfortable na mimi. Nikamwambia ndio, najikuta na kuogopa sana.
Mume wangu akaniuliza unaniogopa kisa nini? Nikamwambia sijui hata kwa nini. Zaini akanambia mapenzi ni heshima tu na sio kuogopana, ila utakuwa sawa. Una miaka mingapi? Nikamwambia nina miaka 20. Da, mdogo sana. Hata Nora ni mkubwa kwako na ndio mdogo ambaye ananifuatia wa mwisho kabisa kwa baba. Mimi na miaka 27. Ilibidi uwe shule sasa. Niambie kama unataka kusoma, mimi nitakusomesha lini? Nikamuuliza alafu utaniacha? Akaniambia hilo sahau. Siwezi kukuacha, nishakuahidi hilo. Kwa kweli nilimtazama sana Zaini usoni. Nikawaza elimu ni ufunguo wa maisha. Nikisema anipe hela, nitatumia zitaisha. Ni bora nikubali kusoma ili hali nitakuwa mke wake, sio mbaya. Nikamwambia sawa, nimekubali kuendelea na masomo Zaini, lakini nataka niende chuo. Akanambia hamna shida, mimi nitakupeleka. Basi tulifika nyumbani, nikashuka kwenye gari, nikaingia hadi ndani. Nilimkuta Nora amekaa sebuleni anajisomea. Nikamwambia uko busy sana leo, sijakuona kwenye birthday party ya mama yako. Akasema wewe acha tu jamani, Jumatatu tuna mtihani, ndio maana sijashinda. Na kingine mamangu na mama mkubwa hawanaga maelewano mazuri. Nikamwambia sasa kwa nini? Mbona mamake Zaini anaonekana ni mstaarabu sana? Akanambia ndiyo ni mstaarabu sana. Ila sasa mamangu ndo mwenye matatizo, niwe tu mkweli. Kaka anakuja bwana, hapendi mamake kuongelewa, tuongee vitu vingine. Nikamwambia sawa wifi, basi ngoja nikalale. Akanambia usiku mwema. Niliingia chumbani nikaenda kuoga, nikamwacha Zaini akiwa amekaa kwenye sofa anachezea simu. Nikajua huyo itakuwa na chati tu na Alia. Nilirudi nikafikia kitandani kulala. Zaini aliinuka akaenda kuoga, na mimi nikainuka nikaangalia simu yake kabla haijazima. Nikakuta kweli ni Alia. Alikuwa anamuuliza anaenda saa ngapi, kwamba anataka kulala. Zaini akamjibu kwamba anakuja, wewe lala tu. Nilishia kutabasamu tu. Nikarudi kitandani kulala nisije kufumwa bure. Zaini alitoka bafuni akaja kulala. Simu aliacha pale pale mezani na aliweka silent ili isimsumbue. Zaini alianza kunipapasa kiuno changu. Nikajua hapa tayari kumeshakucha. Anataka mzigo huyu. Nikakumbuka yale maumivu nikajidai kama simsikii kabisa. Akanigeuza kwanza. Akanikalia kwa juu. Akanambia, mke wangu, tafadhali naomba kidogo. Unajua kila nikilala na wewe hapa najikuta na hamu sana. Jana nimevumilia tu. Nikamwambia sijapona bado. Akanambia sifanye kwa nguvu sana, nafanya kidogo tu. Nikamwambia sawa. Basi tukaanza kula denda kwanza. Nijikuta nimeloa jamani kwenye kikufuli changu balaa. Ndipo akaingiza sasa. Nijikuta natoa miguno mwenyewe na kiukweli leo nilisikia raha sana. Tulirudia mara tatu ndipo tukaenda kuoga, tukarudi tukalala. Alinikumbatia usiku kucha hadi asubuhi. Nilichelewa kuamka, nilikuja kuamka mida ya saa 3. Zaini alikuwa tayari keshaondoka kwenda kazini. Huyu kaka mbona ana vitu vitamu sana jamani. Natamani angekuwa kwangu peke yangu. Nilijikuta tu hivi umeniingia. Nikajisemea ndo maana Ali anapambana sana wewe kwake peke yake. Ila ngoja niwe mpole tu. Nimeyakuta mahusiano yao japokuwa mimi ndo wa kwanza kuolewa. Niliinuka kitandani nikaenda nje kunywa supu kwanza kwa sababu njaa ilinishika. Kwa ile shughuli ya jana haikuwa ndogo. Mida ya mchana Zaini alinitumia message. Mke wangu, leo sirudi nyumbani. Ni zamu ya mke mwenzio. Kiukweli nilijikuta roho inaniuma sana. Wakati nishazoea kumuona, yani nilikuwa natamani nimuone kila saa. Nikamjibu sawa, ila naomba ninunulie ice cream tu uniletee ndo uende huko. Nikawa nimekaa nasubiri jibu kutoka kwake, lakini ikawa kimya. Nikajua huyo haji. Nora alirudi kutoka chuo, akanikuta sebuleni nimekaa, tukaanza kupiga story. Nikasikia mungurumo wa gari nje. Nikajiuliza huyu ni nani tena? Nora akaniambia itakuwa ni kaka huyu. Kuna mwingine kwani ana gari? Mimi tayari nisharudi. Nikamwambia leo ni zamu ya mke wake. Akanambia hata wewe ni mke wake wifi. Ngoja mimi niende nikabadilishe nguo nioge. Tutaonana baadaye. Nora aliniaga akaenda chumbani kwake.
Mimi nikasimama nikaenda nje, kweli nikamkuta ni Zain. Nilivyomwona nikatabasamu sana. Nikaenda kumpokea alichokuwa amekibeba. Ilikuwa ni ice cream kweli. Na nilimshukuru sana mume wangu. Nikaingia nayo ndani, nikaweka kwenye friji. Kisha nikamfuata chumbani. Nilimkuta anaoga ili aondoke. Nikavua na mimi nguo nikaenda bafuni huko huko ili tuoge wote. Ila sikuwa na nia ya kuoga kwa kweli. Nilimisi tu. Nilimsogelea Zain, nikachukua nyavu ya kuogea, nikaanza kumsugua taratibu. Nilivyomaliza naye akanisugua, kisha tukajisuuza vizuri kabisa. Nilipiga magoti nikaanza sasa kula ice cream yake. Kula ice cream ya Zain. Zain akawa anasikilizia utamu tu. Akaniambia twende chumbani basi, hapa hatutofaidi. Tulienda chumbani tukiwa watupu, tulikuwa hatujavaa nguo yoyote ile. Kweli vyumba vinaficha mengi sana jamani. Tulifikia kitandani, nikakaribishwa na busu zito sana. Akaanza kunilamba kila sehemu ya mwili wangu. Nilikuwa na hema kama nakimbizwa yani. Nikamwambia mume wangu, niko hoi, naomba basi ufanye. Zain akawa anazidisha mautundu. Nikasema usinitanie. Nilichomeka mwenyewe yani, mwenyewe. Akaanza kufanya kazi yake. Tulibadilisha staili nyingi nyingi sana. Baadaye nikaja juu ya Zain. Aliongea maneno yote yani. Nilivyochoka akanilaza kifo cha mende. Akamaliza mchezo. Kila mtu akajitupa pembeni. Kitanda kilikuwa ni kimevurugika ovyo ovyo. Hapo ni saa 1 kasoro za usiku. Akanambia mke wangu, asante sana. Yani uko vizuri sana. Natamani muda wote kuila yani. Nikamwambia hata wewe mwenyewe pia, nikamsifia pale sifa zake. Nikamwambia unajua sana kuitumia kwa kweli. Akanambia asante Lini. Nikamwambia mume wangu muda unaenda, saa 1 hii, uende kwa mke wako, ataanza kulalamika akijua kwamba umekuja huku. Akanambia nahisi kuchoka, yani nguvu zote umenimaliza. Sasa naenda kufanya nini? Nikamwambia Zain, tafadhali wewe jikaze tu uende, mimi nitaonekana mbaya. Kabla sijamaliza kuongea simu ya Zain iliita, akaichukua, alafu aliokuwa anapiga alikuwa ni Alia. Akanambia shh, kaa kimya, Alia anapiga. Alipokea akaweka loudspeaker. Zain, hadi sasa hivi hujaja nyumbani, uko wapi? Akamwambia kuna kazi namalizia kazini, nakuja sasa hivi. Au hauamini nimpe rafiki yangu ongee naye? Akamwambia nakuamini, fanya haraka uje, nimekumisi mume wangu. Jana ulinidanganya kwamba unakuja, lakini cha ajabu haukuja. Akasema nitakuja kukuambia huko huko kilichonifanya nisije jana. Akasema sawa mume wangu. Zain alikata simu akashusha pumzi. Nikamwambia sasa ndo angekwambia kwamba umpe huyo rafiki yako ingekuwaje? Ungefanyaje? Akasema hawezi, namfahamu vizuri sana. Twende basi tukaoge niondoke, muda unaenda. Tuliinuka kitandani tukaenda kujimwagia maji tu. Zain akajiandaa akanibusu. Huyo akaondoka. Nikabaki tunamwangalia. Nilitoka nje kwenda kula chakula cha usiku nikiwa na furaha sana. Nilikuwa na furaha kama zote. Nora naye akaja kula, akanikuta nimekaa mezani na kula. Ehe. Sasa hivi chakula kinapanda, sio? Aliniuliza Nora. Nikamwambia ndio, yani najihisi amani kweli kweli. Nampenda sana Zain, sitamani kumpoteza kwa kweli. Naomba tu asibadilike. Akanambia hawezi kubadilika, kuwa na amani wifi yangu. Nikamwambia kingine kinachoniwazisha amebadilika ghafla sana. Nora alicheka sana. Akaniangalia usoni. Akanambia mshukuru kaka yako, ndo kasababisha yote hayo. Nikamwambia nani? Fahadi rafiki yake na Zain. Akanambia ndio. Siku zile mwenzio alivyokukuta pale aliniita kuniuliza kwamba tunafanya nini pale. Kwa sababu alijua kwamba mimi namsaliti, kwa hiyo ikabidi nijitetee kwamba sio mimi, ni wewe. Na alishangaa sana, akaniuliza kwamba wewe si ni mke wa Zain? Nikamueleza hali halisi. Ndipo akaenda kumsema kaka, japokuwa sijajua kwamba ameongea nini, maana sijamuuliza. Da, kanisaidia pakubwa sana. Sina hata cha kumlipa. Ila Zain kajua kunisumbua sana. Basi nilimaliza kula nikachukua ice cream yangu nikaenda chumbani kulala. Nilichukua simu ili nimtumie message Zain ya usiku mwema. Nikakumbuka nisije kuleta ugomvi bure, Ngoja nikitulize tu. Nikaachana na habari za kumtafuta Zeini, nikaenda kula ice cream yangu. Hadi nilivyomaliza nikajilaza, nikapitiwa na usingizi hadi asubuhi. Niliamka nikatoka nje kunywa chai, nikakaa sebuleni kutazama movie hadi mida ya mchana kidogo. Mdogo wangu alivyorudi shule chakula nacho kilikuwa tayari. Nikamwambia twende tukale pamoja leo. Tukiwa tunakula nilisikia geti linafunguliwa. Nikajua ni Nora huyo, itakuwa anarudi nyumbani. Sikutilia maanani sana. Aliingia Alia pamoja na shoga yake mle ndani. Muda tunakula chakula. Nilishangaa sana kuwaona. Endeleeni kula na kuja. Naona tumepata ugeni. Niliongea hivyo huku nikinyanyuka. Nikamwacha mdogo wangu pamoja na wafanyakazi wakiwa wanakula. Nikamwambia karibuni, wakasema tushakaribia. Hapa ni kwa mume wangu. Hata usiponikaribisha nitakaribia tu. Nilivyoona Alia anaongea hivyo nikajua tu kwamba hajaja kwa wema. Naombeni tukaongee nje, kuna mtoto pale anakula, sitaki asikie kitu. Nilitoka nje wakanifuata. Nikawauliza mnataka nini? Lini? Umelala na Zeini? Aliniuliza Alia. Nikamwambia swali gani hilo la kuniuliza? Alafu umekuja sijui na nani yako hapa mnataka mnichangie? Mbona siuelewi? Akanambia utanielewa tu. Zeini jana amekuja nyumbani yuko tofauti sana na siku zote. Yaani alikuja tofauti na siku ambazo nimemzoea. Na perfume aliyojipulizia ni ya hapa hapa nyumbani. Wakati amenidanganya kwamba ametoka kazini. Nikamwambia bado sikuelewi Alia. Ilibidi sasa wewe mwenyewe umuulize huyo Zeini kwamba ametoka wapi. Na sio unakuja kunipawikia mimi hapa. Na usipomtuliza mume wako vizuri lazima uibiwe tu. Huo muda ambao unaotumia kuzunguka zunguka kuuliza, ungeutumia kuongeza ujuzi. Naomba muondoke nyumbani kwangu. Eti nyumbani kwangu. Ni nyumbani kwako hapa? Kwa misingi gani? Kwanza, hivyo unachojiamini ni nini hasa? Unajikuta nani kwa mfano? Ali aliongea. Rafiki yake akadakia. Akasema kwani huyo shemeji anachoachia kumpa taraka huyu mbwa ni nini hasa? Nikamwambia jamani, mimi sio mbwa. Komeni kabisa. Wakasema koma mwenyewe. Walinisogelea wakaanza kunichangia kunipiga makofi. Aisee, niliambulia makofi mengi sana. Kama asingekuwepo mlinzi, sijui ingekuwaje. Mlinzi alikuja kunigombelezea na muda huo huo Nora alikuwa anarudi kutoka chuo. Alipiga honi. Alivyoona geti alifunguliwa alishuka akaja ndani. Akasema kunaendelea nini hapa wifi Alia? Vipi? Aliuliza, lakini hakumjibu kitu chochote zaidi ya kumpandisha na kumshusha. Eti mlinzi, kuna nini hapa? Nora aliuliza tena baada ya kutokujibiwa na Alia. Mlinzi akasema nashangaa wamekuja tu hapa na kumvamia mama, sijui kuna shida gani. Mlinzi alimjibu wifi. Nora akasema wifi Alia, ndio nini sasa hiki? Yaani umetoka nyumbani kwako unakuja kufanya huku fujo, mbona hujitambui? Alia akasema wewe Nora, tena wewe ni mnafiki sana. Nafahamu vizuri kwamba haunikubaliki toka zamani. Wewe ndo unamtia ujeuri huyu mjinga mwenzio. Akasema Alia, tuheshimiane kabisa. Nikukubali nisikukubali, wewe ni ifi yangu. Hamna nachokipunguza. Kwa lini na yeye ni hivyo hivyo. Nimekuta vurugu. Kwani kuuliza ni kosa? Mimi kwa kweli nilitoka pale nikaingia ndani nikiwa na hasira sana. Nora naye alinifuata kwa nyuma, tukawaacha kina Alia nje. Nilifika sebuleni nikakaa kwenye sofa nikaanza kulia. Akanambia niambie lini wamekupiga wajinga huko nje, niende nikawaonyeshe adabu na mimi. Nikamwambia Nora, we waache, wapo wawili wasije wakakuchangia wakakuumiza. Wamenipiga kama vile mimi ndo na makosa wakati ni bwana yake mwenyewe. Akanambia umezidi upole na wewe jamani, ngoja nimpigie kaka. Nora alichukua simu akampigia Zeini. Akamwambia niko njiani nakuja kwa sababu Matias ameshanipigia na kunieleza kila kitu. Nora alikata simu, akashusha pumzi ndefu sana. Akasema bora kaka yuko njiani anakuja. Ngoja nikakuletee maji unywe upunguze hasira kidogo. Nora alisimama akaenda kuniletea maji ya kunywa. Nilikunywa na angalau nikajisikia niko poa kidogo. Mara wakaingia ndani, Alia pamoja na huyo shoga yake, na wao wakaja sebuleni. Mume wangu anakuja.
Leo ndo tutajua mbivu na mbichi. Usijidai kujiliza hapo bila sababu. Ali aliniambia hivyo huku akizunguka zunguka sebleni. Nora yeye alikuja kunibembeleza tu. Alia, tunaomba unyamaze. Muda wote wewe unapenda shari. Ngoja kaka aje. Kelele nyingi za nini sasa? Nora alisema hivyo. Ali akamwambia yeye ni wewe. Ingia tu kwenye anga zangu. Siku moja nitakufurahisha. Ali aliongea yale maneno kwa akiwa anamnyoshea kidole Nora. Nora akamsonya, akamwambia usidhani Lini jinsi alivyokuwa mpole na mimi ndo niko hivyo hivyo. Ndugu yangu usije ukajaribu kuingia kwenye anga zangu. Nikamwambia Nora, usibishane nao tafadhali, nyamaza tu. Niliongea baada ya kuona huko kunapoelekea sasa wanaweza wakapigana tu. Akasema kwa heshima yako wifi yangu Lini, na nyamaza kimya. Mara tukasikia mgurumo wa gari nje. Zeni aliingia ndani. Ali alivyomuona alimsogelea. Zeni akamwambia Alia, toka nje elekea nyumbani kwa sasa hivi. Ali akasema nataka nijue muafaka wa, lakini kabla hajamaliza kuongea pale, Zeni akadakia. Akasema nimesema nenda nyumbani. Nakuja kuongea na wewe huko huko. Muda huu ungekuwa ushatoka nje. Ali aliitikia kwa shingo upande, akasema sawa. Akamwambia rafiki yake waondoke. Walitoka nje. Zeni alikuja pale nilipokuwa mimi, lakini nilishindwa kujizuia. Nilisimama nikamkumbatia na yeye akanikumbatia. Kumbe Ali alikuwa kasahau ufunguo wa gari yake bwana. Si ndo akarudi ndani kwa mara nyingine. Akatukuta mimi na Zeni tukiwa tumekumbatiana. Yaani alibaki amepigwa na butwa, haamini alichokiona mbele ya macho yake. Mimi na Zeni tulishtuka. Baada ya kumwona Ali tukaachiana haraka. Zeni, ni kitu gani hapa ambacho kinaendelea wewe na Lini? Ali aliuliza. Kaka, mimi nipo chumbani kwangu. Nora aliongea kisha akaondoka zake kwa sababu aliona huu ni msala sasa. Ali akasema aisee, nacheka kama mazuri vile. Ina maana una mahusiano na Lini? Mimi unanichora tu, si ndio? Nakaa najiuliza kwa nini huyu mjinga ana kiburi na dharau siku hizi. Kumbe tuna share. Alia, hebu punguza ukali wa maneno. Kuna watu wengine hapa na heshima zao. Nimekuambia tangulia nyumbani na kuja tuongee tuyamalize. Kwa nini unakuwa sio msikivu? Ali akasema hakuna cha kuongea. Hakuna cha kuongea kati yangu mimi na wewe. Ila Lini, vita yangu mimi na wewe bado ni mbichi sana. Ndo kwanza inaanza. Tutaona. Ali aliongea kwa uchungu sana. Sana. Huku machozi yakimtiririka kwenye mashavu. Alichukua funguo zake za gari akatoka nje. Tulibaki tumepoa kama tumenyeshewa na mvua. Nilitoka sebuleni nikaelekea chumbani kwetu huku nikiwa na hofu sana. Zain naye alinifuata chumbani. Nikamwambia Zain, naogopa sana. Utamuuliza nini Alia? Wakati huo ulimwaminisha kwamba hatuna mahusiano. Akanambia Lini, mimi ndo mwanaume. Nyinyi ni wake zangu wote na wote mpo chini yangu. Nitajua vipi naweka hili swala vizuri. Nikamuuliza Zain, hivi ni kweli unanipenda? Akanambia ndio nakupenda. Kwa nini umeniuliza hivyo? Nikamwambia nimekuuliza hivyo kwa sababu usije kuwa unafanya hivi kwa ajili ya mtu fulani au labda uje uniumize baadaye. Akanambia siwezi kufanya hivyo Lini, kuwa na amani. Nikamwambia sawa, ila naona kama tumemkosea sana Alia. Akanambia dini inaruhusu kuoa wake zaidi ya wawili lakini. Nikamwambia sawa basi nenda kaongee naye, na haya yote kasababisha mzee wako. Nimeumia sana kuona kwamba mimi ndo sababu ya ugomvi kwenye mahusiano yenu Zeni, na mmetoka mbali sana. Akanambia limeshatokea, hatuwezi kuzuia Lini. Hapa inabidi kumtuliza tu Alia, akubali basi. Nikamwambia sawa, nenda basi. Akanambia siendi sasa hivi, hadi atulie kwanza kwa sababu ana hasira sana. Nikamwambia sawa. Simu yangu iliita, ilikuwa mezani. Zeni alichukua akanipatia. Akawa amesoma jina. Akanambia Raimu anakupigia. Nilishtuka sana nilivyosikia hivyo. Nikachukua simu nikapokea. Halo, Mzima wewe? Nilimuuliza, akanambia niko poa. Why upo kimya sana siku mbili hizi? Au kakako alizingua nini siku zile? Nikamwambia ndio. Akanambia sasa tunafanyaje lini? Nataka nikuone leo tafadhali. Nikamjibu haya, uwe na siku njema. Jamani, yaani nilikata simu, sikutaka hata kuendelea na mazungumzo. Nikaona nitaumbuka hapa. Ni nani huyo ulikuwa unaongea naye? Zeni aliniuliza. Nikamwambia rafiki yake na Nora wanasoma wote. Alikuwa ananiuliza kama Nora yuko nyumbani maana hampati kwenye simu. Lin, Zeni aliniita nikamuitikia. Akaniambia unafahamu kwamba wewe ni mke wa mtu, si ndio? Nikamwambia ndio nafahamu. Akaniambia basi sitaki kujua huyo ni rafiki wa Nora ama rafiki yako, ila nikuombe kitu. Namba za kijinga na watu wa ovyo ambao hamna uhusiano nao wowote ule, futa. Nina wivu sana. Naomba ulitambue hilo. Nikamwambia sawa mme wangu, nimekuelewa. Nitafanya hivyo. Akanambia njoo hapa. Mwanaume wangu aliniita kitandani, nikaweka simu silent. Nikasogea kitandani, akanikumbatia. Sijui kwa nini nilichelewa kukutana na wewe. Umeziteka sana hisia zangu kwa sasa. Naweza kusema kwamba ni kama umeniroga. Kila nikikuona siishwi na hamu. Naomba tufanye kidogo. Nikamwambia Zeni, leo ni zamu ya mke wako kule. Nenda tu kule asije akalalamika. Hivi unajua chanzo cha ugomvi ni wewe jana kulala na mimi huku. Umeenda kule sijui umempa show mbovu, hasira kaja kumalizia kwangu. Kwa hiyo unaninyima lini, sio? Zeni aliniuliza. Nikamwambia hapana, sikunyimi na sipaswi kukunyima Zeni, ila nimetoa wazo tu. Akanambia basi sasa na mimi kama mumeo naomba unipe. Nikamwambia sawa, kwa sababu umeamua wewe. Zeni alinilaza kitandani, akanivua gauni langu, tukaanza safari ya kwenda kutalii mlima Kilimanjaro pamoja. Unaijua raha ya kufanya hii kitu na mtu ambaye unampenda ni tamu. Ni tamu hadi inakera. Zeni anayaweza kwa kweli. Ndio maana Ali anapambana sana we peke yake. Hii kitu kushare hapana jamani. Labda usijue. Asante mke wangu kwa chakula kitamu. Nakupenda lini. Nikamwambia asante na wewe. Jiandae basi uende Zeni. Akasema nitaenda. Ngoja basi nipumzike kidogo. Nimechoka sana. Nikamwambia sawa. Nilimwacha Zeni kitandani, mimi nikaenda kuoga. Nikatoka nje kwa ajili ya kupunga upepo. Jioni mida ya saa 12 Zeni aliamka. Alioga akaniaga kwamba anaenda kwa Alia. Nikamwambia safari njema. Zamu ikiisha uje haraka. Nakupenda sana Zeni. Akanambia asante mke wangu. Zeni alinibusu kisha akaingia kwenye gari, akaondoka. Mlinzi alivyofungua geti nikarudi ndani kukaa. Nikamkuta Nora amekaa sebuleni. Leo nimefurahi sana. Ali anajikutaga nani sijui. Anadhani kakaangu hawezi kuwa na mwanamke zaidi yake. Muda huo Nora anaongea hivyo simu yangu ilikuwa inaita. Nikasema simu yangu inaita na mama mkwe ndo ananipigia. Sijui anasemaje. Mbona naogopa kupokea? Akanambia pokea simu bwana. Kwamba Ali itakuwa akamwambia labda. Nilipokea simu nikamsalimia. Akanitikia, akanambia mmeshindaje huko? Nikamwambia tuko salama mama. Akanambia kesho nakuhitaji nyumbani. Nikamwambia sawa mama. Kabla sijaongea akakata simu. Kuna jipya gani tena huko? Nora aliniuliza. Nikamwambia mama akaniambia kwamba kesho ananihitaji nyumbani kwake. Yaani hadi nishaanza kuogopa. Nahofia hata kumpigia simu Zeni nimuulize. Akanambia acha, usiulize. Utaenda kujua huko huko ambacho kinaendelea. Nikasema sawa, ngoja tuone Nora. Yaani usiku kucha wa siku hiyo kwa kweli sikupata usingizi vizuri kwa sababu nilikuwa nawaza tu kwamba alichonitia mama mkwe ni kitu gani. Basi asubuhi kulivyokucha nilijiandaa nikamwita dereva. Akanipeleka kwa mkwe wangu. Nilimkuta yuko nje kwenye bustani amekaa na kunywa chai. Alivyoniona alitabasamu. Nikaenda alipokuwa nikamsalimia. Akanambia njoo ukae hapa. Nikamwambia asante mama. Jana umeniita. Nina hofu sana, sijui umeniitia nini. Akanambia swali zuri sana mwanangu. Mna matatizo gani wewe na Alia? Nikamwambia hatuna matatizo mama.
Akanambia basi wewe ndio una shida. Kama nakuuliza unasema kwamba hakuna matatizo wakati kuna matatizo, mwenzako kaniambia, basi wewe ndio utakuwa na matatizo. Nilibaki nimetazama tu chini huku naona aibu. Akanambia hivi, unajua kwamba wewe ndio umeingilia mahusiano ya watu lini? Hukupaswa kabisa kuolewa na mwanangu. Na hilo nalitambua toka muda mrefu sana, kwa sababu Zain alishawahi kumleta Alia kumtambulisha kwangu. Muda mrefu sana kabla yako. Na ndio nilikuwa namfahamu mimi kama mkwe wangu mtarajiwa kwa mwanangu. Baba yake akaja kuharibu kila kitu, akakuleta wewe. Zain ilibidi akubali tu kukuoa kwa heshima ya baba yake. Alafu sasa hivi unaanza kumletea mwenzio vituko. Wewe unaona ni sawa? Unaona ni sawa unachokifanya mwanangu? Unaingilia zamu yake na vurugu unamfanyia. Kwa nini? Wakati wewe umepewa msaada tu. Nikamwambia mama, alivyoviongea Alia vyote ni vya uongo kwa kweli. Ni vile tu kuna vitu vingine ambavyo mimi siwezi kuviongea hapa kwa ajili ya heshima yako. Akaniambia sihitaji kujua chochote kile. Ila nilikuwa nataka nikwambie hayo tu. Naomba umpende na kumheshimu mwenzio. Yeye ndo wa kwanza. Nikamwambia sawa mama, nimekuelewa. Nilimjibu kisha nikaomba niende chooni. Nilienda kulia huko. Hapo sasa ndo nikajua kwamba nina mkwe wa aina gani na yupo upande gani. Nikakumbuka ndo maana mwanzoni nilivyokuja alikuwa ananiangalia sana, kumbe ana lake rohoni. Nilijifuta machozi nikanawa uso nikatoka nje. Mara nikashangaa gari linaingia. Nilivyoliona nikakumbuka kwamba ni gari ya Alia. Alikuwa amekuja na yule rafiki yake. Sijui anaga kazi au ndo uchawa wenyewe, sielewi. Nilishua pozi baada ya kuwaona. Alia alikuja kumsalimia mama, kisha akamkumbatia akampa na zawadi ambayo alikuwa amemletea. Nikiangalia mimi nimekuja mikono mitupu. Nipo nipo tu. Wakawa wako bize kuongea wenyewe. Yaani nilikuwa kama nimetengwa fulani hivi, si unanielewa? Jioni nilikuwa naona mbali sana kuondoka. Nikamtumia message dereva aje kunichukua. Kweli alikuja, nikamwaga mama mkwe kwamba narudi nyumbani. Hata kula sikula. Huyo nikaondoka zangu. Nikiwa kwenye gari nikampigia Zaini simu. Iliita kidogo tu akapokea. Akaniuliza umeshindaje? Nikamwambia salama, japo sio sana Zaini. Mliongea na mkeo mkayamaliza lakini? Nilimuuliza. Akaniambia tuliongea, japokuwa Ali akakubali ila kishingo upande naona. Nikamwambia sawa, ila leo nimejua mama yako ni mtu wa namna gani. Akaniambia kwa nini Lini? Amefanya nini mama yangu? Nikamwambia kesho tutaongea kama utakuja nyumbani. Akaniambia lazima nije lini. Nikakata simu. Tulifika nyumbani nikaenda chumbani kulala. Niliamka baada ya mlango kugongwa, nikaenda kufungua. Alikuwa ni Zaini. Nilimuita kwa mshangao baada ya kumuona. Nikamwambia umekuja kufanya nini? Ilibidi uende kwa mke wako, leo sio zamu yangu. Akaniambia hata wewe ni mke wangu. Hiyo kauli sitaki tena kuisikia. Na kauli yako uliongea mchana imenitatiza, ndio maana nimekuja. Nikamwambia si hata kesho tungeongea, kwani lazima iwe leo tu? Akaniambia umemuongelea mama yangu, siwezi kunyamaza kimya. Mamangu amefanya nini? Zaini aliniuliza. Nikamwambia mama yako aliniita leo, kanisema sana kuhusu Alia kwamba mimi ni mkorofi, naharibu zamu, mara namchukia Alia, wakati hivyo vyote ni vya uongo. Amenisema sana mama yako, naona yuko upande wa Alia. Akasema mama yangu hana upendeleo, anapenda sana kusema ukweli, ndio nachokijua mimi. Nikamwambia kwa hiyo umefurahi mama yako alivyonichamba kuhusu hili swala, wakati na wewe unahusika Zaini. Lin, stop. Tusijibishane. Makelele sitaki. Sitaki kujua kuhusu mama amekwambia kitu gani. Ila aliyokuambia yote ni sawa na inabidi umsikilize mama na kumheshimu mama yangu. Full stop. Nikamwambia kwa hiyo hata kama sio kitu cha kweli nikubali tu. Akaniambia utajua wewe. Kwanza ushukuru tu nimekuhurumia baada ya watu kuniomba sana niwe na wewe. La sivyo, sasa hivi ungekuwa unateseka sana. Nikamwambia Zaini, ina maana unipende au? Akaniambia usiniulize maswali sana. Akaniambia usiniulize maswali sana na kuhitaji sasa hivi nataka niondoke. Maneno ya Zaini kwa kweli yalinivunja sana nguvu. Nilikosa raha muda huo huo.
Alafu ananiomba tendo kweli? Nilivua nguo niliyokuwa nimeivaa nikapanda kitandani. Zeni alikuja kwa juu. Aliingiza tu bila ya matayarisho yoyote ile na sikusikia raha kabisa. Alifanya hadi alivyomaliza na akamwagia nje. Nikamwambia kwa nini umemwaga nje tena Zeni? Akanambia sitaki kuzaa sasa hivi na wewe. Muda ukifika tutazaa. Naomba nikuombe kitu Lin. Naomba heshima iwepo kwa mamangu na kwa mke mwenzio Alia, na uwasikilize wanachokisema. Mimi naondoka. Narudia zamu kwa Alia. Nikamwambia kivipi Zeni, wakati kesho ni zamu yangu? Akanambia mimi kama mwanaume nimeamua. Mbona siku zote tumekutana kimwili na ni zamu ya mwenzako? Nikamwambia sawa. Basi Zeni aliinuka kitandani, akaenda kuoga, akaondoka zake. Nguvu ya kuinuka kitandani hata sikuwa nayo kwa kweli. Yaani nilihisi nimechoka tu. Nilikuwa na mawazo mengi sana. Mbona kama nimeingia kwenye kifungo mimi mwenyewe? Kwa mimi sina maana yoyote ile hapa. Simu yangu iliingia message. Niliangalia ni nani ambaye anapiga. Nilikuta ni Rahim. Aliniambia kesho naomba nikuone. Sikuelewi siku hizi lini. Au kuna kitu ambacho nimekufanyia kibaya. Nikamjibu tu sawa. Kesho basi tukutane tutaongea. Nilimjibu hivyo baada ya kuona kwamba Zeni hatarudi nyumbani. Kesho yake asubuhi Raimu alinipa address mahala alipo, nikaenda na dereva. Nikamwacha dereva kwenye gari, yeye akaenda kuzurura kidogo, mimi nikaenda kuonana naye. Lin aliniita baada ya kuniona namtafuta, nikaelekea mahala alipokuwa. Nilimkuta anakunywa supu ya kuku na chapati. Akaniuliza umekunywa chai? Agiza chakula ule. Nikamwambia hapana, sina njaa. Akanambia okay. Mbona siku hizi upo kimya hivyo mama? Una shida gani? Nakupigia simu unanijibu kimkato, hunijibu meseji zangu. Kwa nini? Nikamwambia Rahim, ngoja tu nikwambie. Naona sio busara, ila akanambia niambie tu Lin, don't afraid. Kitu gani hicho? Rahim, mimi ni mke wa mtu. Nilitaka nisikuambie lakini imenibidi tu. Ukweli umweka mtu huru. Akanambia Lin, why you didn't tell me earlier? Mimi nafikiri wanaume ndio wanakuaga waongo sana. Kumbe hata nyinyi mnakuaga waongo. Au unitaki kwa sababu unaona labda mimi ni mwanafunzi, pengine siwezi kukutunza kama mke. Mimi naweza kukutunza kama mwanamke wangu na naweza kukuhudumia kwa kila kitu. Nikamwambia tafadhali Rahim, naomba unisamehe. Ni story ndefu kidogo. Kama utojali naomba nikuelezee. Akanambia no, usinielezee chochote. Umenipotezea muda sana na kuchezea hisia zangu. Nenda nyumbani tu. Wewe ni mke wa mtu alafu unakuja kuonana na mwanaume. Una akili timamu wewe? Shika hizi hapa zawadi zako nimekuletea. Siwezi kurudi nazo maana sina wa kumpa. Sorry kama nitakuwa nimekukwaza. Unaweza hata kwenda kuzitupa mbele ya safari. Raimu alinipa mfuko aliokuwa ameubeba kisha aliinuka akaondoka zake. Hakumaliza hata kula. Nilibaki namwangalia tu hadi alivyopotea kwenye macho yangu. Na mimi nilijiona na makosa sana kuchezea hisia za mtu. Raimu alitokea kunipenda kweli na alikuwa serious na mimi. Nilimpigia simu dereva aje kunichukua na baada ya dakika kadhaa alikuja kunichukua, nikarudi nyumbani. Nilienda chumbani nikafungua ule mfuko aliokuwa amenipatia Raimu. Nilikuta kibox kidogo. Nilifungua nikakuta ni cheni pamoja na hereni za dhahabu, pete pamoja na bracelets. Nikaangalia tena kama kuna kitu kingine. Nikakuta barua ndogo yenye ujumbe kutoka kwa Rahim. Nilitaka nisisome. Nikasema ngoja tu nisome nijue kwamba inahusu nini. Alikuwa ameandika, wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Tangu mara ya kwanza nilipokuona moyo wangu ulishtuka. Siwezi kukaa mbali na wewe hata sekunde. Natamani nikuoe hata leo. Nakupenda sana Lin. Nilivuta pumzi baada ya kumaliza kusoma huo ujumbe. Nikabaki tu naumia moyoni. Nilitafuna ile karatasi kisha nikaenda kuiflash chooni. E Mungu, nisamehe, sikupanga kumuumiza huyo kaka. Naomba umpe mtu sahihi kwenye maisha yake. Nilitaka kumpigia simu Zeni lakini nafsi yangu ikasita, nikaacha, nikaamua kujilaza tu. Siku hiyo nililala mapema kweli kweli. Yaani hata sikutaka kufanya chochote.
Kesho yake napo muda mwingi nilishinda niko chumbani tu, nimejifungia. Nora baada ya kurudi chuo alikuja kunigongea mlango chumbani kwangu. Nikafungua nikamkaribisha ndani aingie. Akanambia, wifi, chumbani kwa kakaangu siruhusiwi kuingia. Nikamwambia wewe ingia bana, kwani huyo kakaako yupo hapa? Akanambia akija ghafla itakuwaje? Nikamwambia hawezi bana, yuko na mke wake huko. Kwanza sina muda ya kutoka nje mimi leo. Akanambia sawa, ngoja niingie tu. Nora aliingia kisha akakaa kwenye sofa. Akanambia wifi, sijakuona leo kabisa. Umekaa ndani tu leo. Nikamwambia siko sawa leo. Akanambia unaumwa? Maana kipindi kakaangu anakutesa ulikuwa haupo sawa kila siku. Na sasa pia hauko sawa. Una shida gani? Nikamwambia nikipata nafasi tutaongea Nora. Uzuri wake mimi na wewe hatufichani kitu. Akanambia sawa. Raimu amenituma kwako. Sijui mna ajenda gani na yeye. Nikamwambia hatuna ajenda yoyote ile. Kwani amesemaje? Kanambia ana shida na wewe, anataka kuongea na wewe kitu cha siri. Nikamwambia sana namba yangu jamani, nilalamika hivyo. Akanambia ndio hivyo. Tena akanambia nikupeleke. Usiongee chochote kile au kumuuliza chochote kile. Nikamwambia Nora, mimi naogopa sana kuongea na Raimu. Unajua nilimwambia ukweli kwamba mimi ni mke wa mtu na alihuzunika sana. Isije kuwa anataka kunifanyia kitu kibaya. Nora alicheka sana baada ya kusikia hivyo. Akanambia hawezi bana, ni mtu wa Mungu yule. Wewe nenda bana, mimi nitakupeleka na hamna kitu ambacho atakufanya. Ila bora kama ulimwambia ukweli. Nikamwambia ndio hivyo Nora. Akanambia usijali wifi yangu, twende tukale basi. Tukaelekea sebuleni kwa ajili ya chakula cha usiku pamoja. Akanambia kesho jitahidi kuwahi kuamka, kwa sababu nataka nikamwangalizie mama dawa mjini anaumwa, kwa tutaondoka wote. Nitakuacha pale kisha nitakupitia. Nikamwambia sawa Nora, nimekuelewa. Akanambia na kusisitiza tena kwamba usimtumie message wala kumpigia simu kama alivyosema. Nikamwambia sawa. Nilienda kulala, nikawa nafikiria huyu mtu ananiitia nini na masharti kibao kama mganga wa kienyeji. Basi kesho yake asubuhi niliamka mapema sana, nikajiandaa, nikatoka nje kwa ajili ya kumsubiria Nora. Nora akanikuta tayari, tukaondoka zetu. Tulifika mahali kuna sheli, Nora akapaki gari, akanambia nishuke. Nikamuuliza alafu? Akanambia Raimu yupo kwenye ile supermarket pale. Ingia humo utamkuta. Mimi nitakuja kukupitia hapa, sawa? Nikamwambia sawa. Nilishuka kwenye gari nikapiga hatua kuingia kwenye ile supermarket. Ile naingia tu nikakutana uso kwa uso na Raimu. Nikamwambia Raimu, nimesikia wito wako, nimekuja. Kwa nini hujanitafuta kwenye simu yangu na wakati namba yangu unayo? Akanambia naelewa hilo. Nora hawezi kufikiria vibaya. Na ndio maana nimemwomba yeye akulete hapa na atakuja kukuchukua. Nyumbani si mmetoka wote? Hamna atakayewahisi vibaya. Nikamwambia sawa. Hata hivyo Zaini haji nyumbani leo. Niambia umenitia nini Raimu? Nilimuuliza. Akanambia naomba simu yako mara moja. Raimu aliomba simu yangu nikampatia. Akaifungua akatoa laini kwenye simu. Kisha akanipatia. Nikamwambia mbona sikuelewi Raimu, unafanya nini? Nilimuuliza tena, akanambia utaelewa tu. Tuondoke hapa. Sio salama sana ya mazingira. Tuliinuka tukaondoka, tukaelekea kwenye gari ya Raimu. Tukaenda sehemu nyingine. Nikamuuliza huku ni wapi? Unanipeleka wapi Raimu? Akaniambia ushawahi kusikia Bagamoyo? Nikamwambia ndio, kwenye historia tu lakini sijawahi kufika huko. Akanambia ya, ndo huku sasa. Ni sehemu nzuri sana na pia imetulia sana. Basi tulifika Bagamoyo, tukaelekea kwenye fukwe za bahari. Tukatafuta sehemu tukakaa chini. Lin, unaniamini? Raimu aliniuliza, nikamwambia ndio nakuamini. Kwa nini umeniuliza hivyo? Akanambia cha kwanza kabisa nisingeweza kukupigia simu wala kukutumia meseji kupitia simu yako. Ndio maana nimemtumia Nora akuite tuonane kwa sababu simu yako inafuatiliwa na inafuatiliwa kila kitu ambacho unakifanya hadi kuongea. Kwa kweli maneno ya Raimu yalinishangaza sana. Nikamwambia kivipi Raimu? Mbona sijakuelewa? Wewe umejuaje yote haya?
Akanambia nimejua kwa sababu kuna namba nyingine ambayo ilinitafuta juzi ikaniomba tuonane. Nilimuuliza yeye ni nani, aligoma kujitambulisha. Nikamuuliza alikuwa ni wa kike au wa kiume. Akanambia ni mwanamke. Nikakubali kuonana naye, ila nilienda na rafiki yangu kisirisiri. Na nikiwa naongea naye akampiga picha bila kujua muhusika mwenyewe. Nikamwambia hebu nione hiyo picha Raimu. Raimu alichukua simu yake akanionyesha. Akaniuliza unamfahamu huyu mtu? Nikamwambia ndio namfahamu. Ni nani huyo? Raimu aliniuliza. Nikamwambia huyu ni mke wa Zeini. It means kwamba ni mke mwenzio, si ndio? Nikamwambia ndio. Akanambia basi huyu ndo anayekufuatilia. Na aliniita baada ya kuona message pamoja na voice call zetu, akajua kwamba tuna ukaribu mimi na wewe. Nikamuuliza sasa anataka nini? Akanambia alichoniambia yeye, anataka mimi na wewe tukutane kisha atengeneze fumanizi. Zeini akufumanie ili akuache, abaki yeye kama mke wa Zeini. Sijamkubalia hicho alichokisema. Nimemwambia kwamba nitampa jibu. Nikamwambia Rahim, nazidi kuchoka mimi. Sijui hali ananitakia nini mimi. Akaniambia hujui anachokitaka kutoka kwako. Si umemchukulia mtu wake. Rahimu aliongea huku anacheka. Nikiwa nimekaa kimya na tafakari maneno mazito aliyokuwa ameniambia Rahimu. Anga lilianza kubadilika taratibu na mawingu meusi yakatanda. Upepo mkali sana ukavuma. Na ndani ya muda mfupi tu mvua kubwa ilianza kunyesha kwa nguvu. Nikamwambia Rahimu, hii ni mvua kubwa sana. Rahimu aliinuka haraka, akaniambia twende kwenye kibanda kile pale cha kupumzikia. Tusubiri ipungue kwanza kisha tuondoke nikurudishe kwa Nora. Tulikimbilia kwenye kibanda cha mbao kilichokuwa kando ya fukwe. Mvua haikuonekana kupungua. Ndio kwanza ilizidi kuwa mbaya zaidi. Ngurumo zikasikika juu angani, huku radi zikizidi kupasua upepo kwa kishindo. Wakati huo huo Nora naye alikuwa ameenda mjini kutafuta dawa kwa ajili ya mama yake, na yeye alipata tabu sana kurudi. Barabara zilifurika na magari yakasimama. Usafiri ukawa mgumu sana. Alinipigia simu lakini sikupatikana. Kwa hiyo ilibidi apige simu kwa Rahimu. Akamuuliza mko wapi Rahimu? Mimi niko njiani hapa lakini kuna foleni sana. Nashindwa kuja kumpitia lini sasa hivi. Akasema tuko Bagamoyo sasa hivi, tunasubiri mvua ikate ili turudi. Oh my God. Sasa tunafanyaje Rahimu? Na nyumbani hatujaaga. Sasa sikia, mimi naenda nyumbani kwa mama, utamleta huko, afu ndo tutarudi nyumbani. Rahimu akasema usijali Nora. Hata sisi tumekwama huku, endelea kuwa salama. Nitawasiliana na wewe. Jamani, mvua ilizidi kunyesha. Haikukatika kabisa. Na masaa yalizidi kusonga. Saa 12 sasa hivi, hebu twende hivyo hivyo. Tulikimbia hadi kwenye parking ya magari, tukaingia kwenye gari. Rahimu akawasha gari. Gari liliwaka vizuri tu, alafu likazima ghafla. Yaani ukisikia kufa kwa nyani miti yote huteleza, ndio ilikuwa leo. He. Rahimu alilalamika sana. Nikamuuliza nini tena Rahimu? Akaniambia gari limezima. Sijui shida ni nini hapa. Fundi sijui namtoa wapi. Mvua ndo hii hapo inanyesha. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Akaniambia hamna cha kufanya. Hapa ni kulala tu huku huku. Nikamwambia Rahim, uko serious? Akaniambia ya. Sasa tunafanyaje unadhani? Kuhusu Nora yupo kwa mama yake anakusubiria wewe huko. Mvua ikikatika muda wote ule tunaondoka, hata na gari ya kukodi. Nikamwambia sawa. Akaniambia tushuke nichukue room kwenye hoteli basi ubadilishe nguo kwa sababu umeloa sana. Kweli tuliingia hotelini. Rahimu alikodi chumba kimoja, tukapewa funguo tukaingia ndani. Kulikuwa na kitanda kimoja, sofa na meza ndogo. Alafu kulikuwa na TV ukutani na taa za rangi ya udhurungi zilizokuwa zinatoa mwanga wa kupendeza uliotulia. Rahimu alienda bafuni kubadilisha nguo, akavaa zile ambazo alitoka nazo kwenye gari. Zile zingine akazianika huko huko bafuni. Mimi sikuwa na nguo ya kubadilisha. Nilivaa tu taulo, nikaja kujifunika kitandani. Ungependa kula nini lini? Rahimu aliniuliza. Nikamwambia sijisikii kula, na hofu sana kulala nje na nyumbani. Sijui itakuwaje yani Zaini akigundua. Akanambia hawezi kugundua. Si umesema kwamba leo ni zamu ya mke wa kule? Nikamwambia sawa. Nahitaji kunywa chai ya maziwa tu inatosha.
Raimu alipiga simu. Yeye akaagiza ugali na maini, mimi akaniagizia maziwa. Vililetwa vitu tulivyokuwa tumeagiza tukala, kisha vyombo vilikuja kuchukuliwa. Mimi nikajilaza. Raimu alienda kulala kwenye sofa. Nikiwa nimelala, mawazo yalinizunguka sana, nikijaribu kufahamu mustakabali wa mahusiano na maisha yangu, siri pamoja na hisia kali kuhusu Raimu. Usingizi ulinikata kabisa. Yaani niliinuka nikamuita Raimu. Muda huo yeye alikuwa anachezea simu, akaniitikia. Nikamwambia Raimu, nataka nijue wazi, una nia gani na mimi katika maisha yangu? Haya yote unayoyafanya ni kwa mapenzi ya kweli au ni kwa ajili ya mzaha tu? Raimu aliinuka pale kwenye sofa, akaja kukaa kitandani, tukawa tunaangaliana. Akanambia, Lin, sidhani kama kuna mtu ambaye angeweza kuelewa hisia zangu kama wewe. Nilipokuona kwa mara ya kwanza nilihisi kwamba nataka kuwa karibu na wewe milele. Hata kama maisha yamekuwa na changamoto nyingi sana, lakini moyo wangu bado uko tayari kukupenda. Nipo kwenye wakati mgumu sana. Nimejifunga kwenye ndoto ambazo zinaonekana hazina mwisho. Raimu alinishika mkono wangu, akanambia, Lin, wewe kama ni wangu utakuwa wangu tu. Nina imani hiyo siku moja. Basi tulibaki kimya tukitazamana. Raimu akavunja ukimya. Akanambia kwamba anafanya yote haya kwa ajili ya upendo wa dhati kwangu. Raimu akaweka mkono wake kwenye mgongo wangu, akanisukuma taratibu nikaangukia kitandani. Na yeye akaja kwa juu yangu. Tulikuwa tumekaribiana sana na pumzi zetu tu ndo zilikuwa zikiongea. Kila mtu alikuwa anasubiri wa kumwanza mwenzake. Raimu alikutanisha mdomo wake na wa kwangu. Akaanza kuninyonya mate huku akinipapasa mwili wangu, hasa kwenye maziwa. Alishuka taratibu akasogea kwenye chuchu, akaanza bwana. Taratibu taratibu. Hapo taulo lilikuwa tayari limeshafunguka. Nipo kama nilivyozaliwa. Raimu alivaa ile kibukta ambacho alikuwa amekivaa. Sijui alikuwa na uchu. Yaani kiufupi ni kwamba babu alikuwa tayari ameshakasirika. Nikawaza moyoni kwamba nilijua tu haya yatatokea kati yangu mimi na Raimu. Basi aliingiza kitu chake huku anafanya madoido mengine. Na kiukweli kila mtu ana ladha yake bwana. Raimu anajua na anajua tena. Bao la kwanza alimwaga ndani ya dakika 3 tu. Hilo la pili sasa nilijua kufanywa hadi dakika 45 ndipo alipiga la pili. Alafu tulivyonogewa sasa alimwagia ndani. Kila mtu alikuwa hoi. Niliinuka nikaenda bafuni kuoga. Kisha nikaja kulala. Raimu naye akaenda kuoga, akaja kitandani kulala, akanikumbatia kwa nyuma. Akanambia, asante Lin, uko vizuri sana. Yaani inabana. Sijafanya muda mrefu sana ili tendo. Leo nimejikuta nimekuwa mwepesi sana. Nakupenda sana Lin. Raimu alinisifia sana, akanibusu. Na kiukweli nilishindwa hata kumjibu. Nilibaki tu nalia baada ya kuona kwamba nimemsaliti mume wangu. Akaniuliza, unalia nini tena Lin? Nikamwambia kwa kweli najihisi nina hatia sana. Sikuwaza kuchepuka hata siku moja. Hivi kama Zaini akijua au Nora? Haya, tumefanya bila kinga. Nikipata mimba je? Akanambia nitalea Lin. Mimi najua kwamba Zaini hakupendi. Anatimiza tu wajibu. Usilie sawa? Kesho nitanunua dawa za kuzuia mimba. Japokuwa nilipenda sana unizalie katoto karembo kama wewe. Tulilala hadi asubuhi na mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuamka. Nikamwamsha Raim akaenda kuoga. Akaenda nje kwa ajili ya kurekebisha gari yake. Kisha akarudi ndani huku akiwa na dawa kwenye bahasha. Akaniambia shika hizo dawa hapo, kunywa. Nilichukua nikanywa. Akaniambia twende tukanywe chai kisha tuondoke. Gari nishatengeneza tayari. Nikamwambia sina hata hamu na chai Raim. Ninachokitaka ni kurudi nyumbani. Akanambia sawa, hamna shida Lin. Inuka tuondoke. Tuliondoka pale hotelini. Raimu akampigia simu Nora. Akamwambia tumkute wapi? Akamuuliza tumkute wapi? Nora akasema tuelekee Ubungo kwa mama yake, tutaondoka jioni. Kweli Raimu alinipeleka hadi pale kisha yeye akaondoka zake. Nilimkuta Nora getini ananisubiri. Tukaingia ndani, lakini muda wote nilikuwa najistukia. Nahisi kama amejua tulichokifanya mimi na Raimu. Tuliingia ndani tukamkuta mama yake Nora Akiwa amekaa sebuleni anaangalia TV. Ni mwanamke fulani hivi, amekaa kishangingi sana. Alikuwa ananifahamu japokuwa mimi nilikuwa simfahamu. Maana alikuwa amekuja kwenye harusi yangu. Akaniambia umebadilika sana Lini, umepungua, ulikuwa unaumwa? Nikamwambia hapana mama, maisha tu. Nikamsalimia huku nikikaa chini. Akaniambia marahaba, Nora ameniambia kwamba unataka kuja kuniona. Nashukuru sana mwanangu. Nikamwambia asante mama. Mama, sisi tuko hapo nje na Lini. Nora aliongea. Nikasimama nikamfuata Nora. Wewe, niambie imekuwaje jana? Unajua sikuelewi Lini na Rahim. Nilibaki tu kimya na mtazama. Hivi unajua Zain ni kakaangu na Rahim ni rafiki yangu, mshikaji wangu sana tu. Unatembea na Rahim sio? Nikamwambia hapana, sitembei na Rahim na sifikirii hilo Nora. Nilimjibu, akaniambia sasa mbona simu ulizima na mkaondoka pale nilipowaacha bila taarifa? Hivi unajua kakaangu akijua nitakuwa mashakani sana. Nikamwambia kosa langu ni hilo kuondoka bila taarifa, ila na wakati mgumu sana Nora. Akanambia huo wakati wako mgumu utaujua we mwenyewe na ujinga wako. Kaka amenipigia simu, kasema kwamba jioni turudi nyumbani na anakupigia upatikani. Mimi nimemwambia kwamba simu yako imevunjika kioo jana. Sasa tunafanyaje? Nilimuuliza Nora. Akanambia hamna cha kufanya. Ni kupasua tu kioo cha simu yako na uniambie sababu ya kuzima simu ni nini. Nikamwambia nimezima kwa sababu nilikuwa nafuatiliwa na sababu ya Rahim kuniita kupitia simu yako, mawasiliano yangu yanafuatiliwa. Akanambia nani anakufuatilia? Ni kaka au? Nikamwambia hapana, ni Alia ndo anayenifuatilia mimi. Hadi pale shule tulipokutana na Rahim kuna mtu alimtuma. Ndo tukaamua kusogea Bagamoyo. Lini akasema mbona makubwa haya sasa jamani? Na Rahim hajaniambia kabisa kuhusu hili swala. Nora akanambia leta hiyo simu yako. Nilienda ndani kwenye pochi nikatoa simu nikamletea. Alichukua jiwe akaipasua kioo. Roho iliniuma sana, ila ndo hivyo, nitafanyaje sasa? Tulirudi ndani tukakaa kwa ajili ya kupiga stori kidogo, kisha jioni tukaondoka, tukarudi nyumbani. Ile naingia tu ndani namkuta Zaini chumbani amekaa kitandani. Anatazama zile zawadi nilizopewa na Rahim. Nilishtuka sana. Nikawaza laiti ningeacha ile barua, sijui ingekuwaje. Mke wa mtu unaondoka nyumbani bila kuaga, na hiyo tabia nilishakukataza Lini. Nikamwambia samahani. Nilijibu kwa moyo wangu ukiwa bado unadunda dunda sana. Akaniuliza mlikuwa wapi? Nikamwambia tulienda kumwona mama yake na Nora jana, alikuwa anaumwa sana. Muda wa kurudi mvua ikatuzuia. Akanambia sawa. Na hizo umezitoa wapi? Zeni aliniuliza. Nikasema Mungu wangu, niseme nimetoa wapi au niseme nimenunua? Mbona sielewi niseme nini? Mungu nisaidie. Niliongea kimoyomoyo. Akaniuliza tena umezitoa wapi? Hivi vitu unajua bei yake wewe? Zeni alichukua simu akasearch, ikamletea bei ya vile vitu. Ilikuwa ni milioni 7 kwa sababu ni dhahabu pure. Akanambia milioni 7 ni gold pure. Hii umetoa wapi Lini? Nikamwambia Nora alinipa nimwekee. Akaniuliza yeye hajui kuweka na ametoa wapi hela yote ya kununua hivi vitu vyote? Nikamwambia mimi sijui. Akanambia hebu nisubiri hapo. Zeni alitoka nje akaenda kumuita Nora. Huku nyuma kwa kweli nilihisi kujikojolea. Yaani nilihisi kukojoa na kuharisha. Tumbo lilianza kuniuma ghafla. Nora alikuja na Zeni hadi chumbani. Akamuuliza Nora, umetoa wapi hivi vitu? Na nani kakununulia? Nora ni alibaki ametoa macho tu, yaani kama mjusi kabanwa na mlango. Msikilizaji, naomba niishie hapa kwa leo. Hii ilikuwa ni sehemu ya 3. Sauti yangu leo imekuwa na changamoto kidogo kwa sababu ya mafua, na ndio maana hata jana sikuweza kuleta simulizi. Ila tu nimeona nilete ili siku isipite bure bure, na nilitamani sana ningeimalizia leo, lakini naona nashindwa kuendelea kwa sababu ya sauti. Mafua yamenibana sana, yananisumbua. Kwa hiyo nitakuletea sehemu ya 4 tena kesho mapema sana, au ikiwezekana hata leo jioni. Asante kwa kunisikiliza, tukutane tena katika sehemu, tukutane tena wakati mwingine. I love you.